Shabiki wa Young Africans umejitokeza tena uwanjani kuishuhudia Simba ikicheza, inakuvutia ndio maana unaonekana uwanjani pia.
Mimi napenda football ndio maana nimekuja kwenye game.
Gwanda angecheza KMC na Ndanda pia ungetokea.
Exactly. Madam ni hapa Dar es Salaam na niko available, nakuja kuangalia mpira.
Simba inakufurahisha lakini baadhi ya maeneo.
100%. Naiona Simba ambayo naitaka mimi kucheza nayo dabi, nipate challenge ninayoitaka. Sio Simba ile ambayo na sasa hivi watoe lile kauli kwamba tunajitafuta. Wakitoka kwenye usemi wa kujitafuta, naiona Simba ikiendelea kuperform kwa sababu zifuatazo. Simba imekuwa bora zaidi kipindi cha pili. Tunaona kabisa mabadiliko yaliyoenda kufanyika. Tunamuona ametoka Shomari Kapombe, ameingia mtoto mbichi kabisa mdogo Kelvin Kijili. Ni aina ya mabeki ambao wanaweza kusprint, wana possess na wana press. Ndio kitu ambacho tunataka kuona kwenye football ya sasa hivi. Pia tunamuongelea Kagoma kama kiungo mkabaji ambaye amekuja kurahisisha kazi ya Deborah Fernandez Mavambo. Kwa hiyo kipindi cha pili wameenda kuwa bora zaidi kutokana na sabu zilizoenda kufanyika. Lakini kwa swala la striker, mimi siwezi kwenda na Mukwala. First 11 nitaenda na Valentino Mashaka Mashaka. Ni kati ya matypical striker wadogo wazawa ambaye anakuja kuwa ni lulu ndani ya national team.
Unapenda mpira mzuri na Simba imeanza kucheza mpira mzuri. Pengine si ajabu tukikuona umevaa jezi ya Simba ukiishangilia.
Maisha 10,000 haiwezi tokea.
Kwa nini na unapenda mpira mzuri?
Mimi napenda mpira mzuri kuuangalia, lakini sio kuwa shabiki wa Simba, haiwezi tokea.
Wanasema wako tayari kurudiana na Yanga hata kesho. Unasemaje hapo?
Na sisi tuko tayari kurudiana na wao.
Hamtoki.
Tunatoka vizuri tu, ila tutapata ladha ya dabi tulizozizoea. Ladha ya dabi ambayo tunaiongelea sasa hivi, tunaongelea Yanga Africa, tunaongelea Yanga Africa dhidi ya Azam FC na sio Yanga dhidi ya Simba. Kwa hiyo tunataka ile dabi ikiongelewa irudi ile dabi ambayo tunaitaka, Simba dhidi ya Yanga Africa, Yanga Africa dhidi ya Simba.
Na kwa namna ambavyo ilivyo, amna angalau mkicheza nao sasa hivi zinaweza zikafika ngapi?
Kidogo tuwahurumia tatu.
Tatu.
Yeah.
Simba anashinda mechi mbili mfululizo, goli za kutosha, hazikutisha, haziwatishi Yanga kwenye ubingwa kutetea.
Hazinitishi kwa sababu kila timu inakuwa na mipango yao, tunaangalia mechi zao, wamedeserve kushinda. Unaongelea Fountain Gate walioshuka ni timu nzuri, itakuja kusumbua, lakini leo wameshuka uwanjani wakiwa hawana mipango. Na hizo walikuwa wameshuka uwanjani wakiongelea wakihofia Simba ambao tunajua ubora wao, lakini bado walifungwa, lakini tunaona walikuwa wanacheza, hawakupaki basi. Kwa hiyo walikutana na wadhaifu ambao walikuwa wanawawaza kichwani.
Bila unafiki, kwa maoni yako wewe, kwenye kikosi hiki cha Simba wangapi wanaanza kwenye kikosi cha Yanga?
Deborah Fernandez Mavambo,
Mwingine?
hakuna mwingine.
Mchezaji pekee anayeanza ndani ya Yanga ni Deborah peke yake.
Deborah Fernandez Mavambo, huo ni ukweli, hata waje wangapi, na nitakwambia ni kwa nini. Tunaangalia ni kati ya kiungo ambaye analainisha safu ya katikati. Aliletewa Yusuf Kagoma. Kagoma alikuwa anafanya kazi ya kukaba, yeye anapeleka mashambulizi dhidi ya timu pinzani, ambao hicho kitu tunaleta wakicheza pacha yeye na Aucho. Tumemaliza.
Nani anatoka Mudathir ili aingie Deborah?
Hii Yanga sasa hivi yoyote anayekaa nje ana enjoy tu. Hata akiingia dakika 10 mpira kuisha ana enjoy na anakupa anachokutaka. Jana Mudathir kaingia haja score. Exactly, hiyo ndo Yanga ambayo tunayo kwa sasa.
Yanga haijacheza mechi hata moja. Ligi imeanza au bado?
Sisi bado ligi haijaanza.
Mnachosubiria ni nini?
Tunasubiri, tunaanza ligi Alhamisi dhidi ya Kagera. Hapo ndo tutaanza kusema kidogo tunaanza kupata joto la ligi kuu. Asante.
Hongera kwa ushindi.
Asante, naitwa Melisiana. Nimefurahi sana kwa ushindi.
Melisiana, umetokea wapi wewe?
Nimetokea Mbezi.
Mbezi ipi?
Mbezi mwisho, Mbezi ya Kimara kwa Magufuli huko.
Uwanja kuwepo hapa karibu na Simba kuchezea hapa inakupa wepesi gani kutokea Mbezi?
Na nipo wepesi sana kwa sababu ni karibu. Ukiamua kuja na bajaji unakuja, ukiamua kuja na hata unatembea unafika. Kwa sababu Simba sasa hivi hata ukiwa mbali utaifuata.
Inakufurahisha sehemu gani Simba?
Wote huyo Deborah umemuona? Ni shida. Ni shida, bado mechi 28 tuchukue ubingwa.
Bado mechi
28 tuchukue ubingwa.
Unbeaten.
Yes.
Kipi ambacho kinakufurahisha Simba ambako ikicheza kwa sasa?
Yaani wachezaji sasa hivi wanacheza vizuri, wana muungano. Zamani Simba ilikuwa ikichezwa unaona kabisa unatamani mpira uishe. Lakini sasa hivi Simba sasa hivi yani mpira hata unaisha sijui unaishaishaje. Unaona wewe mwenyewe hujaona nani mwandishi?
Watu wanasema chemistry ya Simba bado haijakamilika. Vipi, umeonaje wewe?
Watupe muda kidogo, kama mechi tatu tutakaa sawa. Lakini mimi naona wako sawa. Si magoli hayo. Uone tuko kileleni. Uone wanavyotetemeka.
Mkitoka mkoani mtatetemeka hivyo?
Tunatetemeka. Simba sasa hivi sio ile waliokuwa naijua. Hii ni Simba. Simba sasa hivi sio paka, hii ni Simba. Hii ni Simba bro.
Kwa msimu uliopita alikuwa paka.
Hakuwa paka. Lakini watu wasifananishe Simba kwamba wanatoka huko unasikia.
Jitahidi hao walivyoongea kwamba watatufunga na watuogope. Lakini sasa hivi tunapiga mbwa na mfuga mbwa na banda tunaunguza.
Mkirudiana kesho na Yanga vipi?
Tunawapiga waje.
Kweli mmejipata?
Waje.
Mbona waliwafunga mwanzo?
Kutufunga sio shida kwani
Matokeo umeyapokeaje?
Naitwa Ali Kasim Mkushi, rais wa bodaboda MC.
Ali Kasim, kwani umejichora ubaya ubwela?
Maana yake timu yangu na uhakika nayo kila sehemu inakanda tu.
Kipi kimekufurahisha kwenye mchezo leo?
Mchezo wa leo umenifurahisha kwa sababu nimetoka na matokeo mazuri na wachezaji wangu washaanza kujielewa, wako vizuri. Na bado anayekuja anakandwa na namsubiri Yanga tarehe 19 mwezi ujao.
Ubavu wa kumsubiria Yanga unao kupitia mechi mbili hizi?
Tena mapema sana, hapa ndo nimeanza, bado sijamaliza. Hapa nimeanza bado sijamaliza. Na jambo langu.
Mchezaji gani anakukosha zaidi pale Simba?
Bwana yule mtoto anaitwa Aua, sijui anaua, sijui.
Watu wanasema yule kama Chama, yani kwa Chama ni Aua sita.
Yaani Chama anasubiri miaka 800 yule, yani Chama mara sita yake au mara 50.
Kikosi cha Simba iko ilichokiona Chama hapati nafasi ya kwanza.
Hata akirudi sasa hivi hawezi kupata nafasi kwa sababu na kikosi kipana. Bado Ateba hajacheza. Ateba bado anaangalia season za mechi zao zinakuwaje. Lakini akiingia Ateba balaa linakuwa ni zito ili dogo.
Safi.
Yaani sasa hivi kwanza ndio mwanzo, lakini huu ni mwendelezo. Sawa bwana. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo mazuri na yani kwa umoja wetu kama ilivyokuwa Simba nguvu moja. Yani kiukweli leo nimefurahi sana na huu ni mwendelezo, sio kwamba wa vijana leo wanasema trailer, ili picha lishaanza.
Watu wanasema Simba kaanza na timu ambazo zimetoka kwenye misukosuko ya kufungiwa hazijakamilika, pengine ndio maana mnashinda kiwepesi.
Na ndio maana mimi yani sisi kama sisi wana Simba, shida yetu kubwa tuitaka, unajua viongozi wamesajili wachezaji ni professional. Sawa bwana. Lakini kuna kitu mimi kwa kinanumiza kichwa kila siku. Umeona tunakaribia hata misimu miwili mitatu, mchezaji anakuja hapa, yani ni ana kiwango kizuri, lakini akija hapa haonekani. Mimi roho yangu ilikuwa nauma sana. Na nimekuja game ya kwanza au tumekuja game ya kwanza, lengo kubwa tunajua tuangalie, lakini hizi password ambazo walizokuwa wanazifanya wao, wanachokifanya wao sisi tunakijua. Sawa bwana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tumefungua baadhi ya password, na hii ninachozungumza mimi soma na tishia au labda na nani, mimi naamaanisha tumetoa password, lakini password tunataka sisi tutoe kuanzia na hao ndugu zao, alafu iko kikundi cha kwaya, sisi ndo tutafanya kazi maalumu.
Kikundi cha kwaya ni timu ipi?
Wanajijua
Na ndugu zao ndio ipi?
Ndugu zao nao wanajijua na ndo wanaokuja.
Wanaofuata ndo ndugu zao.
Lakini password hizo sisi tulitaka tuanze kwa ndugu zao, alafu wao wakae vizuri. Lakini kwanza mimi ninachozungumza kitu kimoja. Viongozi wamesajili timu, narudia tena, wamesajili timu kubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini hawa wachezaji bila ya kauli mbiu ya Simba nguvu moja itakuwa mtihani. Lakini kama tukiamua tushikane kwa uwezo wa Mungu inawezekana.
Mukwala kafunga, mwendelezo wake unauona?
Sio Mukwala, kuna watu wengine wana majina ya Kichina, si Muha, si nani, wamefunga na sio wao. Yaani game mpaka game tunatoa password, game mpaka game tunatoa password. Yote kwa yote, yani wasubiri shughuli inakuja.
Sawa. Bwana Bigi, hongera kwa ushindi, na kipi hasa kimekufurahisha? Tuanzie kwanza man of the match kwenye mechi ya leo kwa upande wa Simba ni nani ambaye amekukosha?
Mimi nasema hata kama ingekuwa unanioji kwa game ya juzi na ya leo, bado nampa Debora Fernandez Mavambo. Ni mchezaji ambaye anaonyesha ubora wa hali ya juu sana katika kikosi cha Simba. Ni mchezaji ambaye hapingwi, yani kwa mtu wote ambaye anaweza kutoa tathmini lazima ampe Debora Fernandez Mavambo. Kwa hiyo niseme tu kwa leo man of the match ni mchezaji ambaye Debora Fernandez Mavambo ameutawala mchezo kwa asilimia zaidi ya 90.
Tangu ligi ianze Simba imeanza kucheza na wachezaji wapya, watu wanadai Simba inamkosa Chama ndani ya kikosi.
Na imani namba ya Chama ilikuwa namba 17 mgongoni kama sikosei, lakini iko mikono salama chini ya Debora Fernandez Mavambo. Jina jipya la Debora Fernandez Mavambo linakuja. Kwa hiyo tukae kwa kutulia kwamba kama alichukua jezi ya Triple C Mwamba wa Lusaka, iko mikono salama namba 17 ikizunguka ndani ya dimba. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja kwamba silioni pengo la Chama ndani ya Simba, na iona Simba mpya yenye kutisha. Alikuja Chama, hakuna hata mwandishi wa habari mmoja aliyomuona Chama airport kipindi Chama anajiunga na Simba, lakini ubora wa Chama ulionekana ndani ya Simba kutokana na Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inaweza kumzalisha mchezaji yoyote kuwa mkubwa, sio tu Chama, hata huyo Baleke alitoka Simba akaenda Chama, akaenda Yanga.
Hata Chama mwenyewe alitoka Simba, wao Yanga ndo wakamuona kupitia Simba. Kwa hiyo nipende kuongea kitu kimoja, kama sisi tuliweza kumtoa Chama wa kawaida na kumfanya kuwa star wa Tanzania. Kwa hiyo amini kwamba unamuona Diblo Fernandez Mavambo, amini kabisa kwamba unamuona Jean Charles Ahoua, amini kabisa kwamba unakuja kumuona Joshua Mutale, na amini kabisa kwamba unakuja kumuona Steven Mukwala Dese anakuwa star wa nchi, akina Ahmed Kagere, akina Emmanuel Okwi, akina Clatous Chota Chama, kwamba Simba ina maskauti bora sana, na ndio maana wanaingia mapolini na wanaingia kwenye viunga kuleta mafundi wa mpira, alafu wao wanajiona wao wanajua kutafuta wachezaji wanaokota. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, kama walimchukua Chama wanaona labda wameikomoa Simba, wategemee kuiona Simba ikitengeza machama wengine zaidi ya Chama yule mwenye mguu mfupi ambao wao wanajivunia naye.
Huyo huyo Chama wanaamini, huyo huyo Chama wanaamini akirudi Simba anaanza kikosi cha kwanza.
Na ndio maana akaondoka. Atapewa jezi namba ngapi? Labda apewe jezi namba 37 sasa. Kama kaacha jezi namba 17 ipo kwa Diblo Fernandez Mavambo, wanataka Chama arudi. Yeye mwenyewe hata kumwambia bure arudi hawezi kukubali, kwa sababu anaona kabisa utawala wake tayari umetenguka, kwamba kuna mwamba anaitwa Diblo Fernandez Mavambo. Wana Simba tunaamini namba 17 iko mikono salama, na tunamuona kabisa MVP mpya wa ligi anakwenda kutengenezwa Diblo Fernandez Mavambo. Hata asipofunga kwa ubora ambao anamiliki mchezo, anakwenda kuchukua MVP, kwa sababu tunaye mtu mmoja anaitwa Okejepha kutoka Nigeria, ana goli moja tu, lakini namba 6 ambayo imechukua MVP ya Nigeria. Kwa hiyo tegemea kumuona kabisa Mavambo akija kuzungumza kwa ukubwa sana katika msimu huu wa ligi ambao tumeanza. Lakini niwaambie kitu kimoja, tumeanza na bao 3, then leo tuna bao 4. Elewa kabisa tunagawa wastani kwa idadi. Anayekuja mbele ajipange. Na imani kabisa Fadlu Davids kocha wetu ni mwalimu ambaye halali usingizi kuitengeneza Simba ambayo ya mafanikio. Ni Simba ambayo ana imani, anaamini wapi ameitoa na anajua wana Simba wanataka kitu gani. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja kwamba Simba ina mwalimu mzuri, mwalimu ambaye tunaamini anakuja kufufua tena yale majigambo yetu ambayo wana Simba yalipotezwa. Lakini pia niwaambie kitu kimoja, tuna goalkeeper Musa Kamara Pinpin, ni bonge moja la nyanda. Hatuhitaji tena maneno maneno mengi, lango la Simba liko mikono salama. Lakini pia nikwambie kwamba tunakwenda kurudisha heshima yetu, Simba ya mashabiki ambao tulikuwa tunaitaka, Simba mafanikio, ndio Simba hii ya Diblo Fernandez Mavambo na wenzake wote.
Mlianza goli 3, zimefuata 4, mechi inayofuata
Nadhani na kucheza na Prison kama sikosei. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama nilivyokuambia ninagawa wastani kwa idadi, anavyokuja ndio atakavyopokelewa, lakini na imani kwamba chini ya bao 3 wana Simba tushangilie.
Steve Desse Mukwala amefunga leo, ameimbwa sana, ni mchezaji ambaye hajakamilika kuichezea Simba. Mmemsamehe?
Hapana, yani kwamba ndio maana kwamba kila mwana Simba alikuwa na shauku na kiu ya kumuona leo Steven Mukwala Dese akifunga, lakini baada ya kufunga uliona uwanja mzima umesimama, kwa sababu ni forward ambao tunaliamini linakuja kuwa bonge moja la fungaji. Tulikuwa tunashangaa kwamba nani alishikilia kodi zake, nani alishikilia password, lakini wana Simba niwaambie tu kwamba password zimetoka na wategemee kumuona Mukwala akipiga migoli na miatriki kibao tu, na ndio maana umeona baada ya Mukwala kufunga kila mwana Simba kafurahi. Kwa hiyo tegemea kumuona Mukwala akileta mwendelezo wa kufunga kila gemu ambayo mbele inakuja.